Taasisi nyingi ambazo zina watu wanakaribia kustaafu huwa wanatengeneza training, lakini tofauti ambayo ninaiona ni kwamba wanawapa watu taarifa na mafunzo muda mfupi sana kuelekea kustaafu kwao. Alafu kuna muda gani? Kuna miezi 6, si ndio? Sasa miezi 6 huwezi kupanga retirement. Ndio maana nikasema tuwaite walimu wote na watumishi wote wa RS wanaokaribia kustaafu katika kipindi cha miaka kuanzia 5, ili kwanza wajue, tuwakumbushe. Waislamu kuna aya inayosema fadhakir inna faati dhikra, kumbushaneni kwa kuwa ukumbusho huwafaa wenye kuamini. Kwa hiyo malengo ya kwanza ya hii semina ni kuja kuwakumbusha kwamba tuliwapokeeni kazini miaka 25 iliyopita. Sasa tunakusudia kuwaaga kazini miaka 3-4 ijayo. Kwa hiyo ni lazima uwe na concept ya kuingia na uwe na concept ya kutoka. Unatoka tokaje? Kwa nini tunajiandaa kustaafu katika kipindi cha miaka 5 na sio ile miezi 6? Nimesema mimi siamini preparation ya miezi 6 kwamba italeta matokeo. Ninaamini ndani ya miaka 5 kabla ya kustaafu ni lazima uwe umeshapanga kustaafu kwako. Ukipanga mwezi mmoja kabla ya kustaafu ni mipango ya haraka haraka, huwezi kuireview, huwezi kuiedit, huwezi kuitest na kuweza kuimplement. Ukipanga miezi 6 kabla ya kustaafu unaweza ukapata changamoto ya mipango yako kuwa bora zaidi. Lakini kwa sasa wale ambao wana miaka 3, wana miaka 4, wakianza kupanga retirement yao sasa wanaweza kutesti theory ya maisha yao baada ya kustaafu, kwa sababu muda upo. Halafu ukatesti ukaona hii haifanyi kazi, ukatesti ukaona hapa hapana, ukatesti ukasema hapa naweza kuendelea napo. Tunategemea mstaafu akisha staafu, kwanza ni lazima awe na makazi, na hitaji la kwanza la mstaafu ni makazi. Sasa huwezi kuwa na makazi kama huna hata kiwanja. Sasa kipindi hiki cha miaka 5 kilichobaki, kama makazi hujaandaa, ndo tumekuita kukukumbusha kwamba bwana we, makazi hayawezi kupatikana kama kiwanja huna. Tunategemea mstaafu ni mtu ambaye umri wake umeshakwenda. Yeye na familia yake lazima wao wanakwenda mahospitali mara kwa mara, mara miguu, mara nini. Sasa je, wewe una bima ya afya, lakini wanaokutegemea wataishije? Watapataje matibabu? Umejipanga vipi? Na mtu ambaye anaona mbali pia anajenga katika eneo ambalo, kwa sababu anajiandaa kustaafu, kwa sababu umri umeshaenda, huwezi kujenga sehemu ambayo hata huduma za afya hazipo. Kwa hiyo pia wakati unapanga maisha yako baada ya kustaafu, huduma muhimu za kijamii lazima ziwepo, kwa sababu utazihitaji sana. Kama hazipo, zisiwe mbali na pale unapopanga kuweka makazi yako. Sisi wasomi, changamoto yetu, tumesoma sana wakina Marxism, Lenin, theories nyingi, lakini tukistaafu hatuwezi hata kumwagilia bustani, kwa sababu ujuzi hata wa kuhifadhi maua hatuna. Kwa hiyo nazungumzia umuhimu wa sasa kuelekea kustaafu, kujua kama nikistaafu ningependelea kitu gani kinanivutia. Kwa muda huu uliobakia, pata maarifa kwenye jambo hilo, pata ujuzi kidogo, kwa sababu bado utakuwa na nguvu ya kufanya jambo. Ukiwa na elimu peke yake, una PhD, una masters, masters si ujuzi. Ujuzi ni ile kazi ambayo unaweza ukaifanya, ni skills ambayo unaweza ukaifanya kidogo tu. Hata kama ni kutengeneza keki mzuri ni ujuzi. Ukaja unamwambia bwana, mimi natengeneza keki, kwa hiyo naomba wewe ulikuwa mwalimu mwenzangu, ukitokea sherehe hapo huo unaniambia niwe naleta keki. Hujafanya biashara? Umefanya biashara.